Wagwan mtazamaji wa The Walking Bridge, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Leo niko ndani ya viwanja vya Kristo Mfalme hapa Tabata Magenge, Dar es Salaam katika mchezo wa mpira wa kikapu. Na leo timu ndogo ya vijana wa Christ the King Basketball Team wana mchezo wao wa kwanza wa kiushindani, na nikasema ngoja nije kuwaona na pia kuzungumza na wachezaji, lakini pia team captain. Sasa nakwenda kuzungumza na team captain. Yes, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Divine Daniel.
Ndio, leo ni mchezo wenu wa kwanza kama juniors wa timu wa Christ the King Basketball Team. Una lipi la kusema?
Na tumaini ushindi kwenye timu yetu ya Young Stars Club ya The King. Hii ni mechi yetu ya kwanza, lakini tunatarajia ushindi katika mechi yetu.
Okay. Ni mpaka sasa mmeweza kuwa na mazoezi kwa kiasi gani?
Tuliongoza na kochi wetu Regan ndani ya wiki 2 ndio tukaomba game.
Okay. Una matarajio gani juu ya mchezo wa leo?
Tunatarajia kushinda, ushindi mkubwa.
Asante sana. Na mtazamaji, huyo ni captain wa Young Stars wa timu ya Christ the King Basketball Team hapa Tabata, Dar es Salaam, na nimeona niweze kuzungumza na kocha kupata maelezo zaidi. Kocha, karibu sana.
Asante, asante, asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Una vijana wangapi katika timu yenu?
So far tuna vijana almost 25 wanaendelea vizuri na training na wako kwenye ile beginning stage. Kama unavyoona leo ni game yao ya kwanza hapa. Tunataka kujaribu kuexecute ile vitu ambavyo walikuwa wanavifanyia training for the whole week. Since ni kama wiki 3 tumefanya mazoezi na wanaendelea kuimprove slow by slow, lakini tumeleta watu ambao wako kwenye level yao. Tunataka kidogo tuone nao wakicompete kama vile vitu ambavyo tulikuwa tunafundisha kama wanavifanyia kazi.
Ndio.
Yeah.
Lengo lenu kama Young Stars wa Christ the King ni lipi?
Ni kubuild up vijana na talent zao, eh. Kama unavyoona Tanzania na nchi zote za East Africa kwa ujumla kuna hii changamoto ya kutokuwa na young generation talent, na coaches wengi wana focus na wale wachezaji ambao tayari washajua kucheza. Sasa sisi upcoming coaches tunataka young generation wawe wanapata opportunity ya kucheza zaidi, ili wawe wao ndo kizazi cha baadaye, national team ya baadaye 2030, 2028, 2029. Tunakuwa tu struggle kama ulivyokuwa unaona, ni mara nyingi sana timu yetu ya taifa inashindwa ku qualify kwenda kwenye mashindano ya FIBA hizo Afro Basketball, na ukiangalia ni nchi kubwa, ni moja kati ya nchi kubwa kwenye upande wa East Africa, lakini hatufanyi vizuri kwenye basketball, na nadhani ni wakati sasa wa serikali kuamka na kuisupport basketball kama wanavyosupport kwenye masuala ya football.
Ingawa tunahitaji kupata support kama mpira wa miguu jinsi ulivyo, hii inatokana na kwamba mwitikio ni mkubwa, hata wachezaji ni wengi. Mwitikio ambao upo katika Young Stars na Christ the King unauonaje?
Mwitikio ni mkubwa, ukianza na viongozi kule on top kabisa, labda mwenyekiti ambaye ni chairman Mr. Mbezi, head coach Mr. Batenga na mimi ni msaidizi wake. Kama unavyoona na train hawa youngsters, na mimi vile vile kama coach ni ndoto yangu kufika mbali kupitia hawa watoto, na siwezi kuambia kitu kingine zaidi ya young generation ndo wachezaji pekee ambao wanaweza kuitangaza nchi, kwa sababu ukiangalia hapa mchezaji ambaye ninaye ambaye ni mkubwa labda ni 17 years old, the rest wapo 14, under 16, under 14, under 15. Ni good product. Ukiangalia wengi wao wana ndoto za kwenda Marekani, kwenda Europe, wana ndoto za scholarships. Kwa hiyo ni lazima sisi kama viongozi ambao tupo, ambao tayari tuna kitu, tuwape madini kidogo, ili nao waweze kuzisukuma zile ndoto zao na kufikia malengo kamili.
Lakini kwa nini hakuna uwezekano wa kuwakuza hawa young generation hapa hapa Tanzania?
Hakuna, kwa sababu coaches wengi, as I said before, wana focus na vile vitu ambavyo viko tayari. Wanataka good product, wanataka mchezaji ambaye yuko tayari, anajua kudunda, anajua kushoot, anajua kwenda layup, anajua kufanya plays. There's no any coach ambaye anataka kuanza from the beginning. Yani in other ways, hakuna coaches wa Tanzania ambao wanataka kufanya kazi ngumu. Always wanataka zile kazi ambazo tayari zishafanyiwa kazi.
Ndio.
Unajua Waswahili wanasema wao wanataka vilivyotafunwa, sio wavitafune wavimeze. Wanataka ambavyo vimetafunwa wao wameze.
Ndio.
Sasa hatuwezi kufika kwa design hiyo. Ni lazima tuanze kubuild up watoto kuanzia chini kama wenzetu Kenya wanavyofanya, Uganda wanavyofanya, Rwanda wanavyofanya, na ni vitu ambavyo viko wazi wazi. Hatuwezi kucompete na Rwanda so far au Kenya au Uganda. Ni kwa sababu gani? Wao wameanzia chini kwenye generation, kwenye young talent kama hizi. Ina maana watoto wadogo kama hao ukianza nao wanakutengenezea kitu kizuri mbeleni, kuiwakilisha nchi, jiji la Dar es Salaam kwa ujumla na Tabata.
Ndio. Vijana wako ni sana kama ulikuwa unawapa ugali wa baridi, leo unawapa ugali wa moto. Unatarajia nini?
Nategemea wata execute baadhi ya vitu ambavyo nimewapa, though it's hard.
It's hard, I know, lakini sipo sana kwenye kufocus kwenye kuwin, na focus sana kwenye kubuild up zile talent zao. Nataka wa build up na wapate hizo fundamentals, wapate hiyo game skills, mentality, game IQ, kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wetu ambao wanacheza ligi sasa hivi wengi hawana IQ ya game. Tukicheza na wenzetu wa Rwanda, Uganda, Kenya, as I said earlier, wanatushinda kwa vitu vingi ikiwemo pamoja na IQ. Lakini mtoto ukianza kumfundisha akiwa mdogo, ina maana brain yake haijawa matured.
Ndio.
By the time anakuwa mkubwa na alijifunza kutoka mdogo, ina maana anaweza kuexecute vitu kwa haraka kuliko yule aliyejifunza akiwa mkubwa.
Sawa sawa.
That's the only reason ambayo tunabidi tuwapush kwanza watu.
Kipi ambacho ungependa kumalizia?
Ningemaliza tu kwa kusema kwamba ni vizuri coaches wote wale wakubwa, wakongwe na sisi ambao tunaanza tu focus na watoto ili tuweze kuandaa timu nzuri ya taifa baadaye.
Mtazamaji, kama ulivyoona nimezungumza na kocha Legan, nimesema kwamba leo anawapa ugali wa moto, na ugali huu wa moto unatoka kwa hawa mabwana upande wangu wa kulia, timu ya Sullivan Basketball Team ambao wamekuja kushindana na Young Stars wa Christ the King Basketball Team. Hongereni kwa mchezo wenu wa leo. Jitambulisho, unaitwa nani na nafasi yako katika timu ya Sullivan?
Mimi naitwa David George. Na pia mimi ni captain wa Sullivan Basketball Team pale. Kwa ndio hivyo yani. Mimi ndio captain na leo pia tulikuwa nacheza mechi against timu ya Christ the King ambao pia tunategemea kushinda, tunategemea ushindi. Tunategemea kuwadhibiti.
Ndio.
Hata kama wamejiandaa vipi na pia sisi hata sisi tumejiandaa pia.
Ndio. Kwa nini unaamini kwamba mtawabeat Christ the King?
Imani yangu ipo katika timu yangu. Timu yangu naamini kama tunaweza na kila mtu atacheza kwa nafasi yake.
Ndio. Okay. Asante. So nyie timu yenu mko na watu wangapi na mpo based wapi?
Ya sisi tupo watu 10 ila kwa leo tupo watu watano kamili. Ya maana watu watano wengine wameshindwa kufika kwa sababu ya sababu zao mbalimbali, sababu binafsi mbalimbali. Ya hivyo pia kama kwa based sisi hapa ndo pia tuna katika timu yetu ni timu ya kila mtu yupo mtaani kwake, kwa hiyo kila mtu ana train anapo train, wengine hapo wanacheza wana train Don Bosco, wengine wana train hapa hapa Christ the King hivyo, ila timu ni moja, tuna train sehemu tofauti tofauti.
Na nyie matarajio yenu sasa ni yapi?
Matarajio yetu sisi ni kuwa na uwanja wetu wenyewe na pia timu kama wanaweza wakaja watu wakatusupport timu ikawa kubwa zaidi, inawezekana pia.
Sasa nyie hamna uwanja, mnacheza maeneo tofauti tofauti.
Yeah.
Mpo na muunganiko kiasi gani kuwabeat watu ambao wapo na uwanja wao na wanacheza kila siku?
Maanake kila mtu ana skills ambazo anazipokea sehemu tofauti tofauti, na kila mtu ana sehemu anazopewa skills, yani kila mtu anapo train yeye kuna skills ambazo anapewa, na hizo skills ambazo anapewa ndo tunaenda kuzitumia hapo.
Sawa sawa. Una lipi la kuongezea?
Hapo sina.
Asante sana. Kila la heri Dave.
Sawa.
Poa poa.
Asante.
Sullivan ni wachezaji ambao bado hawajawa na muunganiko mzuri kutokana na kuwa hawana kiwanja, lakini ni wachezaji ambao wapo wanapatikana hapa Tabata na ni wachezaji ambao wametokana na shule ya Sullivan Secondary School ambao wanapenda mchezo wa basketball team. Wadau wa mchezo huu wa mpira wa kikapu wanaweza kuangalia namna ya kuwasupport Sullivan Basketball Team kupitia namba zao hapo chini, na unaweza kuona namna ya kuwasupport ili na wao waweze kuwa na uwanja wao. Kikubwa ni kuangalia mchezo huu wa leo. Je, ugali wa moto wa Young Stars wa Christ the King wataweza kuula na Sullivan Basketball Team wataweza kuwabeat? Mimi ni Said Ramadhani, usiache kusubscribe, like na comment. Hii ni The Walking Bridge. Yes, mchezo umemalizika hapa kwa pointi 34-25 ambapo Young Stars wa Christ the King wamepata pointi 34 na Sullivan Basketball Team wamepata pointi 25. Sasa katika mchezo huu mengi yametokea, nitaweza kuongea na captain wa Sullivan. Captain, pole na hongera kwa mchezo.
Asante. Ila haikuwa sio mbaya lakini kwa sisi. Maanake tumeweza ku maintain mchezo mzima kwa watu watano na tulikuwa tuna sub hivyo.
Ndio.
Kwa
Kitu gani ambacho kimewafanya muweze kumaintain katika quarter 1, quarter zilizofuata mmeweza ku Christ the King kama vile waliwazidi sana?
Walituzidi sawa, ila kwa sababu tulikuwa hatuna subs na hivyo tumeweza, ndio walituzidi, ila pia tuna mazoezi ya pumzi ambayo yametusaidia ku maintain kota zote nne. Yeah. Ndio, ila hata hivyo japokuwa wametuzidi, ila ndio hivyo yani.
Okay. Kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki wenu wa Sullivan?
Mashabiki wa Sullivan wasiwe down, yani kwamba wasikwazike kwa nini tumefungwa. Ya, ila ndio hivyo, mchezo mwingine tutajaribu kupata ushindi.
Na Christ the King unawaambia nini leo?
Christ the King aongea kwanza. Na sio hawajacheza mchezo mbaya hivi ile, ila anapenda apunguze foul kwanza. Yeah.
Christ the King wapunguze faulo.
Yeah.
Aha. Yes, mtazamaji, Christ the King wametoka na faulo 4 na Sullivan mmetoka na faulo 2. Nyie pia mmecheza faulo.
Ya, foul zetu ni ile kwamba sio nyingi hata hivyo, ila ni kwa ajili foul zetu zimesababishwa na foul zao. Unaona? Yeah.
Vipi, hauna hamu ya kuweza kufanya rematch tena?
Naam sana kufanya rematch na naitaka tena hiyo rematch. Maana na ndaita tena next time tutakuwa na sub zetu. This time we didn't have sub, so yeah, next time na tuna make sure tutakuja na ushindi.
Asante sana Devi, kapumzike.
Asante.
Ndio, na wachezaji wa Young Stars ambao wameibuka na ushindi na mtafuta Captain Divine. Okay, ito nani brother?
Naitwa Davis.
Ni kama ulikuja kuwaokoa Christ the King
Hamna, ndo timu yangu, ndo timu yangu.
kutoka point 0 pointi 10 na mweza kuscore na kushinda mchezo huu. Nini siri ya mafanikio?
Hamna kikubwa zaidi ya mazoezi, kujituma na juhudi basi.
Ndio.
Ndio.
Unauzungumzaje mjumuiko wa timu yenu ya Christ the King?
Christ the King ni timu nzuri, inafanya mazoezi, inajituma na ina moyo wa kikapu, ina imani itafika sehemu fulani.
Sawa sawa.
Ndio.
Na umeonaje Sullivan kwa upande wao?
Hawana pumzi.
Hawana pumzi.
Hawana pumzi kidogo, anahema.
Wenyewe hawajaweza kufanya sabu za mara kwa mara kama ninyi. Labda ndio maana mmeweza kuwazidi sana.
Hamna, kama unajua ni unajua tu, hamna visingizio.
Siri gani ambayo ipo hasa hasa katika mchezo wa kikapu kama ulivyosema, kama unajua unajua tu?
Mazoezi, mazoezi hayadanganyi siku zote.
Ndio.
Kikubwa ni mazoezi tu.
Asante sana.
Mwanzo katika quarter 1 mmeonekana kuzidiwa 0 kwa vikapu 10 kwa point 10, ilikuwaje?
So unajua ni game yetu ya kwanza leo eh? Kwa sababu vijana kidogo ile game experience, confidence ni vitu ambavyo vilikuwa vinawasumbua, lakini nikaamua kuita time out, nikaongezea confidence kidogo, ukaona kota ya pili tumekuja vizuri, tuka execute. Kota ya tatu tukaja tukaongoza, kota ya nne tukamaliza mchezo kwa njia rahisi.
Hongereni sana kwa ushindi. Ni ushindi mwembamba na ulitarajia ushindi huu?
Asante, asante sana. Yeah, niliutarajia kulingana na training ambazo nimefanya siku 3 na vijana wangu, considering wanasikiliza, kwa hiyo niliamini kabisa kitatokea kitu kizuri.
Sullivan wanasema wanahitaji rematch, una lipi la kusema?
No problem. Sisi wenyewe tulikuwa tunataka game 7 na wao in order for us to improve more. Like, ukitaka kuimprove kwenye mchezo wowote lazima ukutane na timu ngumu. Ukiifunga unatafuta ngumu zaidi, ukiifunga unatafuta ngumu zaidi. Vijana wanapata kuimprove na kujua level yao ya basketball iko wapi.
Asante sana kocha Regan.
Asante sana.
Ndio mtazamaji wa The Walking Bridge, kama ulivyoona Christ the King Young Stars wametoka na pointi 34 huku Sullivan wakitoka na pointi 25, lakini tunatarajia kwamba tutakuwa na rematch kati ya wababe hawa wawili ambapo Sullivan wanasema kuwa walikuwa pungufu ndio maana wameweza kupata kichapo hiki, lakini kwa Christ the King wanaona kwamba wamestahili kupata matokeo haya. Sijajua kitu gani ni siri zaidi, lakini katika rematch itakayofuata tutakuweza kuripotia hapa The Walking Bridge. Usiache kusubscribe, like na comment. Mimi ni Said Ramadhani.